Hapo.
Asante sana Violet Mbaruku na kupata moja kwa moja kutoka hapa Kariakoo. Ni tukio la mshtuko kidogo, ajali ya ghorofa kuanguka hapa Kariakoo. Ni nyuma ya jengo la Msimbazi, yani yalipo makao makuu ya Simba Sports Club. Mtaa huu wa nyuma wanaita mtaa wa Masasi. Kuna ajali imetokea hapa na kama mnavyoona kwenye kamera jengo hilo la ghorofa limeanguka na inasemekana chini kuna watu wengi wapo huko chini, kwa sababu Kariakoo ni mtaa ambao inajulikana kuna shughuli nyingi za watu ambazo watu wengi wamekuja kufanya biashara tofauti tofauti hapa. Sasa ajali imetokea majira haya haya ya asubuhi, kwa sababu bado tuko chini ya saa 6, kwa maana mida ya saa 3 saa 4 ajali hii imetokea hapa na watu walioko chini bado hatujajua hali zao zikoje, lakini cha kushukuru ni kwamba baadhi ya vyombo vya usalama vimeshafika hapa na nadhani jitihada hizi zinaendelea. Tumeona kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam Muliro Jumanne yuko na jopo lake hapa. Kuna gari la zimamoto na uokoaji kwa ajili ya masuala ya kuokoa, lakini tumesikia pia baadhi ya watu ambao wako chini ya hili gorofa ambao bado wanaongea na watu walioko karibu wakijaribu kutaka kuwatoa, wanaomba huduma ya maji. Kwa hiyo utaona kuna watu wameenda kuchukua maji wanawapa, kwa sababu nahisi kama wameanza kupata changamoto na maji pengine yanaweza kuwasaidia joto kali. Kwa hiyo ni tukio ambalo bado linaendelea, na sasa niongee na moja kati ya mashuhuda wa tukio hili. Tuko naye hapa, atajitambulisha majina yake mawili, atueleze. Bwana, mambo vipi?
Safi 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 safi.
Poleni sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabila.
Kabila, hebu tueleze ili tukio limetokea wakati gani na ni nini ambacho kinaendelea hapa?
Hili tukio limetokea asubuhi sana, wakati tayari maduka yashafunguliwa. Wakati maduka yashafunguliwa. Lakini kinachosikitisha mpaka sasa hivi kuna jamaa zetu. Kuna jamaa anaitwa Diko, yuko na familia yake humu ndani. Unaona anazungumza. Na kuna jamaa mwingine mke wake na familia yake wako ndani humu. Kuna sister mwingine yuko hapa nje, familia yake iko ndani humu. Kwa hiyo limedondoka wakati mbaya sana, wakati watu wanasubiri wamfungua maduka, wanasubiri wateja waje.
Chanzo chake labda ni nini kwa watu ambao?
Chanzo hatujui nini, sisi tuko hapa tunashangaa kitu kinashuka. Sisi tulikuwepo tupo. Tulikuwepo tupo, tunashangaa kitu kinashuka, watu wanakimbia, wengine wako ndani. Mpaka sasa hivi amekufa mtu mmoja, wametolewa watu wanne, wazima wanne.
Shukrani.
Kwa mnazi mmoja hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1 ndo unavyoona kwa mbali kule utaona kuna ambulance imekuja tayari kwa huduma ya kwanza kwa wale watu ambao wanatolewa katika ajali hii. Ni ajali ambayo hakika imeleta msisimko mkubwa, kwa maana mshtuko, watu wengi wanazidi kufurika hapa. Utaona kwa mbali pia kule watu ni wengi sana wanajisogeza maeneo, lakini vyombo vya usalama vimezidi kuimarisha ulinzi, hasa watu wameambiwa wakae mbali ya eneo hili. Imechorwa uzio kwa maana ya kuzuia watu wasije. Ukiangalia hata nyuma huku Boniface atatuonesha watu wengine wapo nyuma ya gorofa juu huku wanashangaa hali yenyewe ambayo imetokea hapa Kariakoo. Bado tunaendelea kuwatafuta baadhi ya watu kuzungumza nao, lakini hali halisi ndio hivyo inavyoonekana. Ni ajali ambayo ni ya ghorofa imeanguka, lakini nimepata kunongonezwa hapa pia kuna watu bado wako kwa chini na wanazungumza, ila changamoto kubwa iliyoko hapa katika swala zima la uokoaji ni kwamba ghorofa lilikuwa ni la biashara ya mizigo ya nguo. Kwa hiyo kama utaona kwa picha kule kwa mbali, ataonyesha Boniface hapa, ni kwamba mizigo ni mingi sana. Kwa hiyo zinafanyika jitihada makini kwa jeshi la polisi. Utaona kuna kikao kinaendelea, kikao cha dharura hapa pembeni kinaendelea, ataonyesha Boniface hapa, wanajadili makamanda wa polisi wa zimamoto na uokoaji katika kuona ni namna ipi bora itaendelea kutumika hapa kufanikisha kuokoa watu kwa wakati, kwa sababu huenda pengine muda unapozidi kusogea ikawa ni changamoto kubwa, hasa katika masuala mazima ya upumuaji. Lakini jengo lenyewe kama linavyoonekana kwa picha bado limekaa katika mtindo wa hatari, kwa maana labda katika hizi jitihada za kuokoa kwa namna ambavyo hali halisi inaonyesha huenda likaporomoka tena. Kwa hiyo ndio maana utaona hata jeshi la polisi linazuia watu hapa kuchokonoa chokonoa na kutoa baadhi ya mizigo, kwa sababu ni hali ya hatari sana. Kwa hiyo Violet Mbaruku na mtazamaji wa TBC1, hii ndo hali halisi iliyoko hapa Kariakoo. Bado tunaendelea kujua nini chanzo, lakini jitihada gani zinafanyika kuokoa watu hawa ambao inasemekana wapo chini. Violet Mbaruku, kwa sasa Tuendelee kuona tu picha mjongefu, tukiendelea kuwatafuta viongozi ambao wanasimamia swala zima la uokoaji hapa, watueleze ni mkakati upi uliopo kwa sasa. Lakini ndio hivyo, jitihada za uokoaji zinaendelea. Majengo haya ya Kariakoo hapa yamebanana kwa maana ya kwamba yako mengi karibu, kwa hiyo limeanguka kana kwamba limelalia jengo lingine, na ni ishara ya ajali ambayo pengine itakuwa ni ajali imeleta taswira tofauti katika siku ya leo. Wanaweza kaita Jumamosi chungu ya tarehe 26 ya mwaka huu, mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Violet Mbaruku, nirudishe matangazo haya moja moja hapo Mikocheni. Bado tunaendelea jitihada za hapa na pale, tukipata tutarudi tena. Ni tarehe 16 ya Jumamosi ya tarehe 16 ya Jumamosi ambayo changamoto hii imetokea hapa Kariakoo. Na tutarudi hivi punde kukujuza nini ambacho kinaendelea.
Asante sana Hussein Shafii kwa kutujuza. Ni habari ya kusitusha hiyo, habari ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo. Utashuhudia tu mtazamaji kwamba eneo la Kariakoo au soko la Kariakoo ni eneo ambalo linakuwa na idadi kubwa ya watu kutoka Tanzania, lakini kutoka hata katika mataifa jirani, wakifika hapo kwa ajili ya kujipatia bidhaa, wakifika hapo wengine pia kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini mambo si mambo katika asubuhi ya leo ya tarehe 16 mwezi Novemba majira ya asubuhi kama alivyotujuza Hussein Shafii hapo, na utashuhudia idadi ya watu ni kubwa na zoezi la uokoaji likiendelea hapo, na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji limefika tayari, unaweza kuona hapo kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uokozi, kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji msaada tayari, ambao wamekuwa wakisikika sauti zao, wako chini ya jengo hilo wakiwa hawana namna kutoka, na zaidi wanachokihitaji sasa ni uokozi ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanaendelea. Sasa nakurudisha tena katika eneo la Kariakoo kuungana na Hussein Shafii ili kuendelea kufahamu zaidi, na hapo atazungumza na viongozi mbalimbali ya jeshi la polisi ili kuona namna uokozi unavyofanyika. Hussein Shafii, ninarudi kwako tena, hebu tujuze kinachoendelea zaidi.
Namna hiyo, mtazamaji wa TBC1, kwa mara nyingine tena tumerejea sasa. Limefika hapa gari ambalo ni la zimamoto na uokoaji, linasogea karibu ya eneo la ghorofa hili kwa ajili sasa ya kufanya zile jitihada za kuokoa baadhi ya watu ambao bado wapo chini. Gari hili mara ya kwanza lilikuwa limefika hapa, lakini bado kuna taratibu zilikuwa zinaendelea kwa maafisa wa jeshi ya zimamoto na uokoaji kujipanga namna bora ya kuja kuokoa. Lakini sasa ni jambo la neema kwa wale ambao wako chini na watu ambao wako huku juu kuliona gari hili ambalo linasogea maeneo haya. Niko na mmoja pia wa shuhuda hapa, atueleze hichi ambacho anakiona hapa. Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Kefa Mbwesanga.
Kefa, tueleze ili tukio limetokea saa ngapi na labda ilikuwaje kuwaje? Mtazamaji wa TBC1 angependa kufahamu.
Ili tukio hili limetokea ili saa 3 ili. Walikuwa wanachimba upande wa nyuma, walivyokuwa wanachimba ili huku naona wakujenga sijui kwa uimara, ndio ikatokea kudondoka. Imeshuka na hivyo hapo chini kuna watu wengi sana. Na wengi sana.
Kama ngapi?
Kwa sababu kila frame hizo huwa zikosekani, labda hata chini ya watu, labda unakuta labda kuna watu hata chini hata 80 kila nani floor. Sasa hapo kulikuwa na floor zote zilikuwa na watu wengine, unakuta walikuwepo ma store, ndo vitu kama hivi.
Kwa hiyo inawezekana ni hizo swala la kuchimba huko liko natokea ndio limesababisha.
Wamechimba kule nyuma kule. Kule nyuma walikuwa wanachimba ili wachimbe underground. Walivyokuwa wanachimba huku ndo umepata ufa, ndo maana likadondoka.
Sawa sawa.
Naona limedondoka upande wa lile upande wa kule na huku. Kote limedondoka. Sasa hapo kuna watu hapo ndo hivyo wanahitaji msaada.
Poleni
Nashukuru sana.
sana. Mtazamaji wa TB, asante sana. Mtazamaji wa TBC1, huyo ni shuhuda mwingine ambaye anasema tukio hili limetokea saa 3 na ni kwamba kuna zoezi la uchimbaji wa underground nyuma ya ghorofa hili. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yake anasema kuchimbwa kwa hilo shimo huko nyuma ndio limesababisha kuleta inawezekana ikawa ndio imesababisha kutokea kwa ajali hii. Maneno yake huyo shuhuda wa ajali, lakini baadaye tutapata viongozi wenyewe wasimamizi wa usalama hapa watatueleza kwa kina chanzo hasa cha ajali hii Lakini utajionea hapa kwenye picha, ndio hivyo wanakuja wale watu wa zimamoto na uokoaji, kikosi cha uokoaji, kikosi maalum cha uokoaji katika matukio mbalimbali ndio wamefika hapa na wanataka kuanza kuona jitihada zile za kuweza kuokoa baadhi ya watu ambao inasadikika wapo chini, kwa maana chini ya hilo jengo. Boniface atakuonesha kwa picha kule, utaona kuna watu inasemekana wapo chini, na wale watu wako karibu pale ni kwamba haturuhusiwi kusogea pale kwa sababu jitihada za uokoaji zinaelekea pale, ila kuna watu wako chini pale wanazungumza, wanaongea wakiwa wanaomba msaada kuendelea kufanya jitihada za uokoaji. Bado endelea kutafuta mashuhuda wa hapa waendelee kutuonesha na kutuambia nini ambacho kimetokea. Lakini mtazamaji wa TBC1 bado endelea kuwa nasi moja kwa moja, na pia tunatafuta jeshi la zimamoto na uokoaji au jeshi la polisi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutueleza kwa kina jambo hili ambalo limetokea hapa. Bado tunaendelea kutafuta jitihada hizi za kuona hii ajali imekuwa ni namna gani na imekuwaje. Bado tunaendelea, kuna sehemu ambayo tumesimama, Boniface atakuonyesha. Tunaendelea kuonyesha hali ya changamoto. Unajionea hapa mtazamaji wa TBC1, hapa ni juu tu ya mawe baadhi na nguo ambazo zimeokolewa. Tumesimama hapa kwa juu, kwa chini huko jitihada zinaendelea kufanyika ili watu waweze kufanya jitihada za uokoaji, lakini kule ndio tukio lenyewe ambalo limetokea na jeshi la polisi limeshafika hapa kwa ajili ya kuangalia namna bora kuendelea kuokoa. Bado nimeone brother pale upande wa pili kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Yeye amevaa vifaa kabisa, na maana amevaa gloves, alikuwa anafanya jitihada hizo za karibu karibu kuokoaji. Anapanda hapa juu kwa msaada wangu, nimsaidie aweze kuzungumza naye. Bwana pole sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mrefu.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Ali Hussein Abdalla.
Alison Abdalla, poleni sana.
Nashukuru sana.
Tueleze hii tukio imetokeaje?
Bali tuko baa hili limetokea asubuhi. Ile ghorofa limeanguka. Mimi kuna shemeji yangu alikopo humu ndani. Akanipigia simu. Nimetoka Kinondoni kuja kumuokoa. Sasa tunaona sasa hivi masaa matatu manne mpaka sasa hivi hamna yote lililofanyika. Sisi kwa tunaomba watuletee greda hapa chini ili likitoka hivi, likitoka sisi tuokoe na watu. Kuna wengine bado watu wamo ndani. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mtu mmoja amefariki na kama wanne watano tumewaokoa.
Mamlaka watakuja hapa kuthibitisha kama ni kweli amefariki au la. Lakini tueleze tu namna ambavyo tukio lilitokea, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa Kinondoni. Nikapigiwa simu na shemeji yangu.
Shemeji yako ameshatolewa?
Bado yupo bado ndani.
Naongea naye bado?
Bado nampigia simu lakini simu yake bado inaita tu basi.
Sawa. Namna hiyo mtazamaji wa TBC1, huyo ni mmoja tu kati ya shuhuda ambaye naye pia ameshuhudia ajali hiyo, amepigiwa simu, alikuwa Kinondoni, amefika eneo hili na ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika za kuokoa watu waliokuwepo katika ajali hii. Boniface ataonesha pia kule makundi ya watu katika kusogea, kusaidizana na jeshi la polisi kutoa baadhi ya mabaki ya ghorofa hilo, mawe kadhalika ambayo yameziba kabisa hii barabara inafanyika. Huu umoja na mshikamano wanaendelea sasa kwa ajili ya kufanya mitikasi ile ya kuokoa, na kikubwa ni kwamba bado watu wa aina tofauti tofauti ikiwemo jeshi la zimamoto na uokoaji wanaendelea kufika. Tutaendelea kukuhabarisha tukiwapata wale watu muhimu ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kushuhudia swala zima la uokoaji. Bado endelea kuangalia TBC1, tunaendelea kukupa mbashara kukuhabarisha kile ambacho kinatokea hapa. Utaendelea kujionea picha za mjongeo hapo katika jitihada za kuokoa zikiendelea kufanyika. Tukipata saa tunarudi tena, usiondoke, kaa hapo hapo TBC1, tuendelee kuangalia ajali hii ambayo imetokea hapa Kariakoo.
Tupo hewani. Tupo hewani.
Mwanangu umetutoa.
Mtazamaji wa TBC1, na hiyo ndio hali halisi na kile kilichojiri katika eneo la Kariakoo asubuhi ya Novemba 16 siku ya leo, na kilichotokea hapo ni kuporomoka kwa jengo la ghorofa hilo, na kama namna ambavyo unaona Hussein Shafii amefika hapo na kutoa dondoo kwa uchache tu kwa kile kinachoendelea hapo. Utashuhudia kila mmoja akiwa mwenye kushika tofali, mwenye kushika chochote kile ili kuhakikisha kwamba zoezi la uokozi linaendelea na kuwasaidia kwa wale ambao bado wanahitaji msaada, kwa sababu inatajwa kwamba kuna watu ambao wako chini ya kifusi cha jengo hilo, wakiwa wako chini huko wanahitaji msaada wa kutoka kutokana na kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa. Na kilichotokea ni kwamba utakumbuka tu eneo la Kariakoo ni soko ambalo huwakutanisha watu wengi katika fursa za kibiashara hapo akifanya biashara, lakini pia katika fursa mbalimbali kuhakikisha kwamba zile shughuli za kila siku zikiendelea na idadi ya watu ikiwa ni kubwa zaidi. Lakini kutokana sasa na kuporomoka kwa jengo hilo la ghorofa, na hicho ndo kinachojiri kama ambavyo tumepata dondoo kwa uchache kutoka kwa Hussein Shafii na kuona jeshi la zimamoto pamoja na uokoaji likiwa limefika tayari kabisa hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linawaokoa wale ambao wanahitaji msaada huo. Basi sisi tumekita kambi huko Kariakoo akiweko Hussein Shafii kwa ajili ya kutuwakilisha, lakini hapa studio ili kuhakikisha kwamba tunakupatia kila kinachojiri. Usiondoke mbali na runinga yako ili kufahamu mengi yanayoendelea. Mimi ni Violet Mbaruko.